Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kipindi baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na kipindi chetu cha kujibu masuala ya fatwa za ndoa, na leo tuko katika baadhi ya maswala yanayofuatia hapa. Swali letu la kwanza linasema, fi man qala li zawjatihi, mwanamme ambaye kuwa amesema kumwambia mke wake, ya ummi, ewe mama yangu, yani kamnadi mke wake kwa kumwita ewe mama yangu. Walam yaksid bidhalika shay'a, na akawa hakukusudia chochote katika moyo wake juu ya kuita kwake huko, isipokuwa ni telezo la ulimi ambalo kuwa limempitikia katika ulimi wake. Famadha alaihi, je, kuna jambo gani ambalo kuwa linamwajibikia juu yake? Aljawab, laysa alaihi haraj, hakuna tatizo lolote, hakuna ubaya wowote juu ya hili. Waliyahdhar fil mustaqbal, lakini waliyahdhar dhalika, na tahadhari sana juu ya hilo katika siku nyinginezo, yani asiwe mwenye kutamka, manake asiwe ni mwenye kutamka maneno kama hayo katika ulimi wake. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo. Kwa hivyo shekhe anatahadharisha juu ya swala hilo kuto kujirejea tena. Swali jingine, rajulun qala li zawjatihi, mwanamume ama mume amesema kumwambia mke wake, in ataituki, ikiwa nitakujia, maanake anakusudia ikiwa nitakutana na wewe kimwili, kaanni jamaatu ihda akhawati, basi kufanya hivyo itakuwa ni kama vile nimekutana na mmoja katika dada zangu. Fama alhukmu fi dhalika, ni ipi hukumu juu ya jambo hilo? Aljawab, Sheikh anasema hadha huwa dhihar, hii ndiyo dhihari wenyewe sasa. Watajibu alaihi alkafaratu qabla almasis, na atawajibikiwa na kutoa kafara kabla ya kukutana na mke wake. Wa hiya itqu raqaba, nao ni kuachia mtumwa huru. Fa in lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini, na kama hakupata afunge miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati, na kama hawezi kufunga, fa it'amu 60 miskina, basi atawajibika alishe maskini 60. Swali jingine na la mwisho katika siku yetu ya leo, rajulun dhahara min zawjatihi thumma ada, mwanamme amefanyia dhihari mke wake ikisha akarejea juu ya kauli yake hiyo ya dhihar. Waqad swama kafarata dhihar, lakini amefunga funga hii ya dhihar, amefunga funga ya dhihar na waqad swama kafarata dhihar, na amefunga funga ile ya dhihar. Walakin intahat al-arba'atu ashhuri, lakini miezi minne imemalizika, kabla an yutimma al-kafarata bi sab'ati ayyam, kabla kukamilisha ile kafara ya funga ya dhihari kwa siku 7. Fahal takunu kad fatathu zawjatuhu fi hadhihi alhala, je, katika hali kama hiyo itakuwa mke wake ameshamkosa? Am annahu lahu murajaatuha, au anaweza kumrejea maadama badaa fil kafara, maadam ameshaanza ile kafara ya kufunga, kabla intihai fitrati dhihar, kabla kumalizika kile kipindi cha dhihar. Aljawab, maadama kad badara ila siyam, maadam amefanya haraka kufunga, kabla intihai almuddati, kabla kumalizika ule muda, wa hiya arba'atu ashhuri, ambayo kuwa nayo ni miezi minne ya kukaa, ambayo yani muda miezi minne baada ya kufanya dhihar, anatakikana awe ashafanya kafara. Ikiwa hajafanya kafara baada ya kumalizika miezi minne, basi mke wake anakuwa anatoka katika hukumu ya ndoa yake. Kwa hivyo yeye kaanza kabla ya miezi minne, Kumalizika, isipokuwa imemalizika miezi 4 akawa bado hajamalizika. Kwa hivyo shekhe anasema kutokana amefanya haraka kabla kumalizika hiyo miezi 4, fahiya mraatuhu, basi huyo ni mke wake, wala tafutuhu bidhalika, wala hatotokana naye wala hatomkosa mke wake juu ya hivyo, insha Allahu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi.